Hiyo stuff ya funding mnajua fiti.
University
Funding gani?
Hiyo ya university sasa.
funding model yenye hiyo hata mimi
Ah.
Unajua sahii
chenye nasikia tu ni venye wamegawana sijui into budgets.
unlike kitambo unajua gava ilikuwa inasimamia like three quarter, alafu unalipa quarter. So saa hii unafaa apply loan, unafaa apply scholarship, alafu ndio apply pia HELB. Hizo zote ndio una
Loan, scholarship.
Oh, alafu unapewa hizo aje sasa?
HELB. Alafu wanakucategorize
Unapewa pesa ya loan, unapewa pesa ya HELB, unapewa pesa ya sponsorship.
ya scholarship eh.
Eh, si hiyo umeomoka.
Na kwani sisi tulikuwa
So wanakucategorize. Sasa shida ni hii point, shida mahali inaingilia ni categorization.
Nataka kuweka
So unaona wanaweza kumisplace, wanaweza kuweka kwa ma rich people na wewe ulikuwa umeandika my father ana job, so wana assume your father is a farmer ama self employed.
Eh. Ama labda ako na already ame make it, ako na old money.
Labda hao ndio wataki kutaksiwa, unaona?
ama kuna shamba kubwa nalimisha mahindi.
Eh.
Eh,
So anaweza fikiria manzi. Samuel alisema nimeandikia my father aliendesha motorbike. My mother ako kwa nyumba, alafu ameniweka kwa wewe lebo. Anaambiwa woi, kuna mwenye amesema hata hana wazazi. Ulisikia vile huyu jamaa alijibu. Hadi kuna mwenye alikuwa amesema hata hana wazazi mtu wangu. Sasa ukisema huko wewe lebo, unashangaa tutaweka huyu wapi?
Unajua gava inakwanga so unserious. Unaweza kaa una wazazi alafu wakucategorize sasa nyinyi wale mnaweza jisimamia. Unaona?
Kuemploy.
Hey, waweza feel uko employed.
Juu high school ulikuwa unatoa wapi pesa?
Inakuwa so unfair.
Juu kuuliza high school kwani ulikuwa unatoa wapi do?
Wazee naonanga Citizen tu ati a student who scored A 2 years in Kajiado.
Eh.
Hey, in Kajiado? Sasa tufanyaje bana? Si asha survive.
Bana.
eh, man.
Labda nyota yake iko Kajiado, sasa umlete tena UoN tena.
Bana.
Aingie ulevi na mihadarati.
Kuna msee ametoka kwa shida na ako na akili na kuna mtu
Lakini hiyo funding model ya sahii ni tricky because kuna watu wapati hizo news. Unaona msee alishapata A, ako relaxed huko Machakos huko ndani huko. Anangojea tu kuplesiwa.
ako negative 50 man, sasa tutadu.
Na hiyo.
Sikatai ni mbaya lakini okay.
Sasa nini?
Utamsaidiaje ingekuwa ni wewe? Watu kama Jeff Koinange wanaona hizo news kwanza ni yala isoma na kuna pesa, si amsomeshe. Lakini haezi. Lakini Bradley ametokea tu hivi ashamnunulia customized shoes.
Bradley wanamhaga mbaya sana.
Wanamnunulia mpaka customized shoes za 10K. Yampatie huyu mtu mwenye hana school fees.
That's the irony of life, by the way.
Life manzi iko hivi.
Ama journalist wana own my estates na bado watakuja pale, very saddening news in Kajiado nini nini nini.
Life is always unfair. Bana, mtu kama Rashid. Rashid anakuja anasema
Fuck you.
Na hiyo hawezi guzwa, wameguzwa na nyingi mpaka imeacha kuwagusa tena.
hakuna kama ni kuguza, kama unaona huyu mzee ni potential ndio tuandikie hiyo news.
Mm.
Inamaanisha manzi uko na feeling for her.
Si wao wanaandika.
Sikatai, sawa, ndio product jo hiyo siku unajua kuna news mingi, hizi sema zote.
Kwanza venye ule msee wa headlines wa NTV anakuanga na
Wamezifilter. Eh?
Lakini NTV anakuwa na
jokes.
Washatafuta, usisikize, washapata hizi news, si ndio? Pale ndani ya Royal Family kuna nini wengi.
No, my headshots.
Hawa si wakiletwa hapa, hufai kumleta mara zaidi ya mara sita. Kuna wameletwa kama mara tatu. This person huyo mwenye anakuambia aliplace kwa F. Ah, kwa hiyo ebo, we lebo na
Oh, wamekuja mara nyingi.
ameletwa kama mara tatu. Na obviously hiyo news ilishaonekana. Kuna msee rich anafaa kuwa ameona hiyo news, ameguzwa, amesaidia. Labda useme sasa hiyo story basi usikuwa anatupostia. Juu sasa mtu kama mimi hatukatai ni poa but na feel kwani nyinyi hamtaki kutusupport?
Ama news kaa hiyo wa discuss tu huko wakipatana masonko.
Eh.
Hizo huko. Sisi tunahitaji hiyo msaada na hatuna.
Eh. Ama unasikia huyu wewe ulipata 380, mtu wa 325 ameletwa, lakini mtu alisomea Wajir. Anakaa ni kama amesomea kwa kichaka katikati ya Lions. Na kuna kitu kama hiyo. Oh, aliteseka, alipita kwa shida aje.
Mm.
Eh. Wacha tu enjoy man. Kufika mahali manzi huruma iliisha.
So what's the next step?
Next step mtu wangu, wazazi wajitume. Na kama what is the next step, wazazi wajitume.
Wacha kuuliza hiyo swali.
Na kama utajituma, tafuta vile utatafuta ma CDF funds.
Unafikiri watoto wangapi huku nje wanasoma na hizo manini? Juu mimi sijui kwa ati kuna mtu ataamka tu asubuhi alafu all of a sudden, siamini
Ni wengi.
All of a sudden.
hivyo. Ati all of a sudden umeamka umepatiwa 20 million ya education yako.
Watu wako tu warefu.
Ama msee amekulipia. Ama msee amekulipia ati shule tuka first year ama hadi fourth year. Bure tu. Na wewe si Wings to Fly. Ai wewe. Kuna Wings to Fly. Kama umepita, apply Wings to Fly. Kama hujapita, watu waambiwe, watu wafunzwe hizo vitu. Na mashule zinafaa ziongelee hizo vitu kama ka county.
Yeah. Mambo ya scholarship.
County hiyo pesa weke venye watakuwa wana sponsor watu kama wawili ama watatu kwa constituency. Tunaangalia na performance, si mwenye alisoma kwa giza.
Ati alisoma na light.
Juu angesoma mchana kama alikuwa anataka kusoma.
Na mwangaza ya sigara. Guys.
Si ni kweli? Unajua wasee.
Eh? God amepatia kila mtu light.
Eh.
Usicomplain.
Tuko tu open, tuko tu work na what you have. Unajua God anapenda hapendi complaints pia. God anasemanga work with what you have. Kama unaona ukweli, unajua kwenu usiku giza yuko na mnatoka shule 3:10. Si usome mpaka 6. Alafu usiku ulale, uamke ukiwa fresh. Kwa nini uangane na candle usiku mzima alafu unaamka uoni?
Oh,
Tuko tu knowledgeable. Na feel tu information. Sasa ingine nakataa. Na mimi sikatai, ninaweza kataa. Juu tumeweka kila msee, sasa tutarumianga kila msee. Juu mimi si feel kama kuna msee mwenye ana shida.
man. Ukweli.
Kila mtu ako na shida.
Mimi nakwambia kuna watu wameimask na suti lakini anateseka, ndugu yangu.
Kweli.
Lakini sasa tunashinda tumebeba huyu mwenyewe ana shida.
Kweli. By the way, unaona unaonanga huko tao wanacheka.
Sasa anaumia. Hakuna mtu anafurahi.
Ah, watu wanakula ngumu bro.
Hakuna mtu ati anapata rahisi.
Unaendanga mtu anakwambia hata langa nje.